Vijana wa wenye viti wa vijana wa vyama vikubwa, nakuta mwenyekiti wa vijana ACT Abdu Nondo, mwenyekiti wa vijana CCM anaitwa nani? Mwenyekiti wa vijana CCM sijui nani nani nani, mwenyekiti wa vijana ule wa Chadema sijui anaitwa sijui nani nani nani. Wanatakiwa watofautishe kati ya kisomo na akili. Unaweza kuwa umesoma lakini akili hamna. Sasa mimi nawaomba tukutane kwenye mdahalo, waje wao tukutane, kwa sababu naona hawa watu kwanza, asilimia kubwa wanakuwa ni watu ambao hawajawahi kuchaguliwa na wananchi, kuongoza wananchi. Ni watu ambao wanapewa nafasi kutoka kwenye viongozi wao, yaani hawajawahi kwenda sehemu watu wakavoti kama tumekuchagua wewe ndio uwe kiongozi wetu, wananchi. Ndio maana kuna vitu anaongea unaona kabisa huyu anaongea vitu gani huyu, umeelewa vizuri? Sasa mimi nawaomba kama watakuwa wako tayari, mimi nitaiomba hata ofisi yangu Wasafi FM watupe pale kwenye Jana na Leo kuanzia saa 11 waje wote, tuje pale tubishane, tuweke malumbano ya hoja pale mezani na wenyewe wasomi na akili nyingi, tukutane pale. Sababu moja, mimi nimemsikia jamaa wa Chadema anaongea vitu unaona kabisa kabisa huyu ni mtu hajui anachokiongea. Anamlaumu Diamond kwenda kufanya show sehemu karibu na yeye wana wao walipokuwa wanafanya mkutano. Sasa biashara ya Diamond na yeye vina mahusiano gani? Diamond analipwa hela ili afanye kazi. Ile show wasanii wameenda kule, hakuwa Diamond peke yake, lakini target yeye amemtarget Diamond. Kulikuwa na Jux, kulikuwa na Chege, kulikuwa na nani, Chidi Benz nani, lakini target ni Diamond, wala hamna shida. Lakini je, Chadema kuna siku mshaenda kwa Diamond mkasema bana, sasa tunakutaka uje kwenye mkutano wetu hapa Jangwani, akakataa? Bei yake ni dola 100,000 kwa show moja. Nyie mkiwaza dola 100,000 mnaona ni milioni 250, mnaona ni bora mnunue pick up ngapi mwende mkafanyie nanili, mkafanyie kampeni. Wenzenu akitoa hela Diamond afanye show, akaenda kufanya show, nyie inawauma. Inaonekana kama ana support huko. Sasa huyu mtu anafanya biashara. Nyie mnaamini viongozi wenu wana mvuto. Viongozi wa Chadema wana mvuto, wana nguvu, wakienda sehemu helikopta na kila kitu. Bora mkodishe helikopta, msimpe msanii. Kwa hiyo hamsupporti kabisa sanaa yetu. CCM wakienda sehemu kufanya mkutano wanachukua wasanii 50, 30, wanawapeleka, wanawalipa, wanapandisha mandege, wanawapeleka kwa ajili ya kwenda kusupport. Nyie mkifanya mikutano yenu, labda msanii mtapata labda huyu Nay wa Mitego mmoja ngapi? Hamtupi nafasi sisi tukafanya biashara na nyie, wala hamtaki. Hamtupi nafasi, hamtupi madili. Kama maana Baba Levo tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, kuna hichi. Haya basi Baba Levo sasa sio msanii, ni mtu wa hovyo, hafai. Basi haya Harmonize tunataka uje perform kwenye mkutano wetu, milioni 150 hii hapa, njoo kwenye mkutano wetu. Hiyo nanili sisi hamtupi. Mkikaa mnaona kama vile wasanii wote wamelalia upande wa CCM, wanatulipa tukienda kufanya show zao, wanatupa keshi zetu, tunapewa hela, tunalipwa, tunaenda kufanya show, unakula vizuri, unajigaragaza, unalala hoteli nzuri. Nyie hoteli nzuri, mnataka viongozi wenu walale hoteli nzuri na kila kitu. Sisi tunawasupportije kwenye mambo yenu ya kikwama? Tunawasupportije? This is a business. Hii ni biashara. Hii ni biashara ya mziki. Kama mnataka kufanya biashara na sisi, tufanyeni biashara. Sio kama mnanielewa. Tufanyeni biashara. Leteni hela, twende tukafanye kazi zenu. Sisi tuko kwenye radio pale tunatangaza kila siku vitu vyenu. Tunatangaza tangu Mbowe alivyokuwa amekamatwa, amekaa gerezani, kila siku wanavyosema viongozi wa dini, tunaenda pale, jamani, viongozi wa dini wanasema Mbowe aachiwe, elelelele. Vyote hamsikiagi, mnasubiria kabisa dakika moja ndio muende mkaingilie humo humo. Unamsikia kama Tundu Lissu anakaa kabisa kwenye nanili, kwenye mkutano wa hadhara. Baba Levo kapewa hela na DP World. Jamani, mimi hao DP World hata siwajui wanaongea Viarabu, wanaongea vitu gani. Alafu pia ni kama hamshiki ajenda moja.